Habari yako?
Mzuri sana. Hebu ninunulie kasoda, jua ni kali. Ai,
Sasa mimi nakupigia kukuelezea kitu,
nielezee hiyo kitu nisikie.
na hii kitu ni mzuri sana. Sasa kuna biashara iko hapa,
Eh, biashara gani hiyo?
na hii biashara itakusaidia sana, na kwa siku unaweza ingiza 20,000.
Ehe.
Eh, sasa hii biashara
Ehe. Eh.
hata si ngumu sana, ni venye nataka mtu wako kujituma, hata haitakulazimu tu ufunge kazi yako.
Eh.
Kulingana tu kazi yako juu inahitaji tu dakika kama 10 unamaliza.
Eh.
Kwa mimi nimejaribu mara moja na nikaona imeingia na nikaona ni share na wengine nisifaidike mi peke yangu.
Eh, basi nipekwe 10,000 hata mimi.
Sasa ndio nataka, unajua nikikupatia leo pesa haitakusaidia.
Mm. Eh.
Kweli nikuonyeshe njia utajipata
Eh.
wewe ukiwa na marafiki zako.
Eh.
Sasa kuna hii biashara ya kuuza vidole za watu,
Mm.
vidole vidole.
Mhm.
Kidole moja ni 2,000.
Eh.
So mimi ni okay, unaweza tafuta mtu muulize anaweza kupatia kidole moja umpe 1,000.
Ushindwe.
Unakataa tena?
Kitole. Kitole.
Eh.
Wewe usinitafute maneno.
Mimi nimepatiana kidole moja na nikaona inawaka.
Eh, sawa wewe bayana yako, mimi sina vitole. Kama ni hiyo biashara wachana naye.
Na hii unajua si chocha by the way, inasaidia na ni ukweli, ni haraka juu unaona saa hii, hebu imagine ukuwe na kidole ya Mama Judy, ya Selfa, ya nani, ya Karo, ya Irene, hizo ni pesa ngapi?
Eh. We, mi sitaki hizo story Marcus. Hizo story sitaki hata kuzisikia. Kwani winjire mwelu minati? Sitaki.
Unajua utaipata hiyo opportunity.
We, mi sitaki.
Ah, ni sawa basi unaweza niulizia kina Mama Judy ama Selfa kwa watafaulu.
We, uko na mdomo, unajua kwenye wanakaa.
Ah, tafadhali tu nitakupea, nitakurushia
Ah, mwana Marcus ukambira mwili minati tawe. Ukambira mwili minati tawe, ukayuka wayuka ile vitero viwenya vya bantu.
Ah, ni sawa, nitafute mbinu.
Katafuteni mbinu yenu, lakini si mimi, na usiwahi nitaja mahali kama hapo tena, ukayuka ikapisiriswa.
Sawa.